Sasa mimi nashikaje? Mimi na edit. Boss, unashika mikono miwili.
Ah, lete lete nikushikie.
Hiki jamaa ndo
Oya, nakushikia mic. Kuna nini nakupiga nazo usoni?
Bwana mko tayari? Yes bwana, tumeshuhudia Pila Winome, mzee Utopolo.
Wataweza kweli? Awapi kushindana nasi? Awapi. Wataweza kweli? Awapi. Umesikia hiyo? Watoto wa Mudi wamelala yebo. Mpaka sasa hivi Yanga bingwa. Ukiniuliza mpaka sasa hivi, waambieni utoto umeshaisha. Unajua waandishi wa habari wanasema, wanakuambia kutoka mechi ya kwanza nishawaeleza. Nikwambia mwisho wa msimu, ndani ya msimu huu 2025 26 itajulikana nani kabeba kombe, nani kabeba mimba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kashajulikana alobeba kimba, alobeba mimba nani, alobeba kombe nani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi waambia watoto wa Mudi watashindana, lakini hawatoweza. Sisi tukiamua kwamba liwezekanalo na liwe na inakuwa kweli. Waambia watoto wa Mudi hata kishinda ni sasa na mtu anayelima eka 100 lakini hazina na mafanikio. Kwa hiyo tunasema watoto wa Mudi, nasikia amenunua mechi huko. Huko nasikia nani yule? Nani Singida kapewa milioni 25 ili mradi mtoto mmoja ashinde, sisi tufungwe. Sasa mimi najiuliza waandishi wa habari, hivi Chabwede alikuwepo ndani leo mle uwanjani? Eti Chabwede alikuwepo kweli na? Jamani, Chabwede alikuwepo?
Alikuwepo.
Eh bwana, amekuwa Chabwede au mdebwedo? Amekuwa mdebwedo, hamna cha Chabwedo. Unajua ndugu zanguni, duniani kote ukimwona kijana yoyote ananyoa upaa, ujue anaficha mvi. Kwa hiyo yule Chabwedo nikimwangalia yule kunyoa ule upaa kwamba kashakuwa mzee. Au leo kafika alifichama kwenye makwapa pale akuonekana Chabwedo, leo alikuwa mdebwedo tu mbele ya wanaume. Sisi tunavyotaka kombe hakuna mtu yoyote ya kutuzuia. Cha eti nasikia wakusanya mapato. Hivi uje ukusanye mapato mbele ya wananchi wenye hasira kali, alafu mechi zenyewe za lala salama. Sasa hivi ni mwendo wa kibajaji tu. Yule mkunani yule muuza juisi yule tulimpa kibajaji kule Zanzibar kule, atasaidia kusambaza juisi kwa wananchi huko mtaani huko. Na huyu yeye mkusanya mapato naye tumempa kibajaji, na yeye mwenyewe atasaidia kwenda kukusanya kodi kwa wananchi wengine, ila kwa sio kwetu sisi. Kwa hiyo mwambieni Chabwedo apande pande zile, sio pande zetu. Kama kwenye mechi ya kwanza kiwa yeye mwenyeji chumba chake, si kila kitu kaweka, anajua anapo silaha amejua ameziweka wapi, lakini ameshindwa kutamba pale Arusha, anakujaje kutamba kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square? Ni memba pale mwenyewe kibajaji. Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi washindane, lakini hawatoweza. Eh bwana, Yanga bingwa mpaka sasa hivi.
Ona mzee Utopolo, Allan Okello ameondoka na hat-trick ya kwanza ndani ya Young Africans, lakini ni hat-trick ya pili kwenye ligi kuu. Umeutazamaje mchezo, lakini tuambie kiwango cha Allan Okello kinazidi kutisha mzee Utopolo.
Kwanza unaposema Allan Okello unakuwa unakosea, mwiti Haaland. We, yani unasema Haaland. Huyu anaitwa Haaland aka Star Boy. Kwa hiyo kuna mtu anashindana na Allan Okello lakini muda si mrefu. Leo kafunga goli ngapi? Sema kampa mtu kibajaji. Zote sikashinda tatu yeye. Yaani Allan Okello leo kanunua kibajaji kipya kamkabidhi mtu. Sasa tunasema yule Faisal kaanza dirisha kubwa hilo ujue. Allan Okello kaja dirisha dogo. Lakini mpaka sasa hivi anashindana goli ngapi? Moja. Sasa tukutane kwenye mechi ya mwisho. Tutaona man to man nani kidume. Eh bana, anaonekana ni mtu mmoja na nusu kaka. Leo kamnunulia mtu kibajaji kipya kamkabidhi mtu. Kwa hiyo kwenye mechi ya mwisho sasa yule mtoto yule Faisal Salum mtoto yule kwanza ni mtoto anawezaje kuvaa kiatu cha Golden Nefo? Sasa siku ya Jumanne yule nani JKT Tanzania mkusanya mapato. Kwanza nashukuru msimu huu naenda kabidhiwa kombe nani jeshini kule. Kwa hiyo yule nani yule JKT Tanzania, kumbukumbu zangu kwenye mechi ya mwisho kwenye ligi kuu Tanzania bara nikiwa mimi mwenyeji nilimpa 5 hapa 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 kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square. Sasa kwenye mechi ya FA kwenye nusu finali nilimpa miguu ya bodaboda miwili. Sasa siku ya tarehe 30 yani Jumanne, baba naenda kumkanda saba yule nyumbani kwake pale pale, na nawaomba TFF waje na kombe. Alafu kombe la msimu huu jamani, naombe nani bodi ya ligi na TFF pamoja na GSM. Hii kombo waliokuja nao leo GSM imekuja na goli na gari 7. Kwa siku ya Jumanne naomba waongeze gari, maana hiyo kombo ya siku ya Jumanne itakuwa ni balaa. Ila niwaombe wananchi, siku ya Jumanne walivyojitokeza leo KMC Mwenge kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square, naomba waongeze tena, yani tuje kwa wingi kweli, twende kwa wingi kweli kweli pale nani pale Meja Isamuhyo pale, maana hiyo mechi kwenda kukabidhiwa ukombe, lakini kombe leo kwa sababu tutakabidhiwa itakuwa usiku, kombe twaliacha pale. Nilishaongea kabisa na wanajeshi pale Mbweni pale kwamba kombe twaliacha pale, tunaliamkia pale. Kwa taarifa nilizokuwa nazo, naomba waandishi wa habari muandae midomo, kuna ng'ombe 100 amedondoshwa pale. Kwa Kwa hiyo tunaliacha kombe siku ya Jumatano wakati tunakwenda kufanya parede. Kuna supu pale, tunakula utumbo, tunakula maini, tunakula bandama, tunakula figo. Baba, kuna bonge la supu siku ya Jumanne pale. Siku ya Jumatano tunafanya parede, lakini parede hilo lisianzie pale nani pale Mbweni pale. Naomba tukitoka Mbweni twende Bagamoyo, tunazunguka pale Chalinze mpaka Chalinze, Chalinze tukitoka twende mpaka Morogoro, baada hapo narudi Dar es Salaam kwa mguu hiyo kaka. No, kwa sababu kombe la mwaka huu wazungu wanapenda kuita the hard way, yani kwa msimu kombe la msimu huu Waswahili tunapenda kuita kwamba kombe la nyakati ngumu, lakini wazungu wanakuambia is the hard way, yani njia ngumu. Kombe la msimu huu kwanza, TFF, bodi ya ligi, watoto wa Mudi na vilabu mbalimbali walikuwa wataki Yanga tangaze ubingwa mara tano mfululizo, lakini tunasema ukiwa na kikosi bora, huna chakalikaji, huna wavunja kuni, lazima utangaze ubingwa. Huwezi kwenda kutangaza ubingwa na wakati unawavunja kuni. Sasa watoto wa Mudi nawapa taarifa, si wamesusia mechi ya Gombani kule. Sasa tunafanya convoy, tutaenda kule Gombani kule Zanzibar. Si wamesusa, si wamesusa, tunaenda. Mimi nimekwambia mimi nitapiga mbizi mpaka Kombaini kule, lazima niende. Kwenye nusu finali ya FA watoto wa Mudi waliwaunga mkono wa nani akina Ashura hawa. Maana mechi ya nusu finali kwamba kapigika nani, nilifungwa mimi kule, alishinda Asha akashangilia Ashura. Kwenye mechi ya Zanzibar nikashinda mimi, akaumia, akapigwa Ashura, akaumia Asha. Sasa siku ya tarehe 4 kwenye nusu finali, kwenye finali ya FA, naomba wana Yanga wote tuungane na Azam FC wafunga madishi. Lakini mechi hiyo naomba wafunga madishi asiolete mpira wa kaka na dada. Naomba acheze mpira ule kama tarehe 21. Wakileta mpira ule, mtoto wa Mudi na wachezaji wao wavunja kuni wanapasuka mapema tu. Alafu baada ya hapo mtoto wa Mudi atakuwa amevuna, atakuwa amebeba mimba, mimi nitakuwa nimebeba kombe. Wewe subiri, utakuja kuniambia mimi. Na mkimwona mtoto wa Mudi kabeba kombe msimu huu, naomba msaidie kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi tu wakamatwa wahojiwe kombe amelipata wapi. Na mtoto wa Mudi akibeba kombe la FA, waje achome nyumba yangu ya majoe kule. Moto waje achome, waje na petroli kaka. Eh bwana, nawaambia mtoto wa Mudi aishi mpaka imeshaisha hiyo kaka.
Unasikia? Kumbuka kitu kimoja kwamba watatusamehe. Watatusamehe kwa sababu Yanga itakuwa timu ya kwanza kwenda kupiga mafataki eneo la jeshi. Wao waogope.